Tare, tare, tarehe moja.
Ha?
Oh.
Usifanye hivyo Shamira, usifanye hivyo.
Janet, wewe haujui mimi naumia kiasi gani? Ndio maana nakuwa rahisi kuongea hivyo. Mi mamangu anipendi, na kama mamangu anipendi, basi bora mimi nijiue. Janet, bora nife nikaishi kwa amani huko nitapoenda, kuliko nikabaki katika hii dunia ambayo watu hawanipendi, wananichukia. Mimi nipo kwenye ubazito. Nani anajua? Nani anajua mapenzi yangu mimi na Chandim? Nani anaelewa jinsi gani mimi nimependa? Nimejitunza kwa muda gani mpaka nampata Chandim? Leo hii napata stara. Mamangu anathamini yeye utu wake kuliko ni mimi. Janet, naumia. Naumia mimi.
Unayohusudu mapenzi wendo nikutegemea, hey. Amini bila wewe mimi siwezi, ukiniacha nitateketea. Oh, tare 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 tarehe moja.
Baba, nimekuja naomba unisikilize. Baba, mimi nampenda mwanao. Baba, mimi na ndoto na mwanao. Naomba unikabidhi Chandim wewe mume wangu wa halali. Siko tayari kuona mimi nampoteza Chandim kwa sababu ya mtu mwingine.
Ah.
Niko tayari kufanya lolote lile ili mradi nipate Chandim. Mzazi wangu nakuomba.
Hebu kelele bwana, hebu kelele bwana. Sitaki kelele. Sitaki kelele. Wakati unakuja kwamba kusema hutaki kumpoteza Chandim kwa ajili ya mtu yoyote, ujue huyo mtu yoyote ni mama yako. Kwanza hapo ni laana tayari. Huyo Chandim unamkosa kwa ajili ya ndoa ya mama yako. Alafu mimi na mama yako tayari tumeshafunga ndoa. Kwa hiyo unachotaka wewe hakiwezekani, kwa sababu mimi unaniita kama baba. Siwezi wewe nikuite mkwe wangu alafu mama yako awe mke wangu. Nyinyi ni ndugu, ni mtu na dada yake. Acheni ushenzi. Tamaa gani hizo? Mbona wanaume wako wengi? Wewe unashindwa kujistiri wanaume wote huko mabarabarani mpaka utembee na kaka yako. Alafu unakuja hapa unajiliza. Ndo kakutuma uje hapa nyumbani eh? Kwa hiyo umetumwa uje nyumbani unanimudu. Nitakutandika kweli. Uwe na adabu na mimi. Sio unakuja kulia ujinga. Kwani wewe ulikuwa unatakaje?
Mzee wangu, yani hapa utake usitake, mimi lazima niwe mkweo. Mimi lazima niwe mkwe Chandim. Wewe mwache mamangu, mimi naolewa na mtoto wako.
Subutu. Tafuta bwana, mabwana wako hivi. Chandim hawezi kukuoa wewe. Kwanza huna adabu. Sina radhi na hiyo ndoa, huna adabu. Toka hapa.
Tamwache mamangu, mwache.
Simwachi.
Huwezi kumwacha mamangu eh? Basi subiri uone.
Ha?
Subiri uone.
Hiki kisoseji kina kelele kweli. Haya, subiri nione hii. Ovyo. Kujitiatia shuo tu, kuanza mahusiano ukiwa bado umri mdogo, nyonga hazijakomaa, unakosa adabu, unakuja kwa baba yako, unakuja kuongea vitu vya kishenzi. Eti subiri uone.
Haya, nakusikiza kijana. Nakupa dakika 5 tu ya kuongea mambo ya maana. Sawa? Umenisimamisha, nimesimama nikusikize. Unataka kuongea kitu gani labda kwa mfano?
Ningependa kutanguliza samani Lakini pia na kauli ya Kiswahili inayosema ashakum si matusi.
Aha. Kwamba una matusi mapya unataka kumtukana au tangu wale na baba yako. Wewe tukana. Si umeelewa? Mimi
Hapana, ndio maana nimetanguliza samahani.
kwa samahani ulinitukana tena, si ndio baba nangu eh?
Hapana baba. Yaani ile siku kwanza nitangulize msamaha kwa ile siku jinsi baba yangu alivyokuja kuharibu ile shughuli yangu pale. Lakini pia nimekusimamisha hapa na nikatanguliza samahani kwa sababu nina ombi kidogo ambalo naamini wewe ndo msaada wangu wa mwisho kabisa kunisikia, kunisaidia.
Sawa. Tukana. Na kusikiliza.
Mimi nilikuwa na ombi moja mjomba. Nilikuwa naomba ukaongee na yule mdogo wako, namaanisha mama mkwe wangu mimi, aweze kuachana na baba yangu ili niweze kumuoa mtoto wake, yani mpwao. Niko chini ya miguu yako mzee wangu.
Hivyo kijana una akili kweli? Kwa hiyo umeamua kutumia njia hii ya kunyumbulisha tusi lako ili uweze kuliwakilisha kwangu mimi, si ndio? Huoni kama hayo ni matusi? Yaani mimi nawezaje kwenda kumwambia dada yangu kwamba achana na mume wako ili urudi nyumbani ili mwanao aolewe na yule kijana? Kweli? Si matusi haya? Wewe una akili kweli wewe? Kwa nini familia yenu haina akili kama? Yaani wewe baba yako wote hamna akili. Yaani wenyewe mnapaswa hata kupigwa makofi wapumbavu wakubwa wewe. Kwani usiongee kauli kwa kumwambia baba yako kwamba mwache yule mke wake ili wewe uoe? Si inawezekana?
Basi
Mwongee na babako. Acha ujinga wako mpumbavu mkubwa wewe. Sawa? Tena siku nyingine usikute ukanisimamisha mimi ukaongea upumbavu wako. Nitakuja kufumua sana, umesikia wewe? Niogope mimi. Sawa? Mimi ni nani wako?
mkwe,
Mimi ni nani wako? Mko kwa mtoto gani? Nimekuozesha mimi mwanangu. Nimekuozesha mwanangu mimi. Sawa, umenisikia? Haya. Mwanzo na mwisho leo. Ukiniona niogope sana. Nitakufanya kitu kibaya sana. Umeelewa? Okay.
lazima nitakuoa Shamila. Lazima nitakuoa tu Shamila.
No. Leo nayahusudu mapenzi, wendo nikutegemea. Hey. Amini bila wewe mimi siwezi, ukiniacha nitateketea. Oh,
Shamila, naona mwisho wetu umefika. Naona mwisho wetu umefika Shamila. Narudia tena kusema wazazi wetu watabaki kuwa chanzo tu cha mimi na wewe kutuleta duniani, lakini hawapaswi kutuingilia kwenye maamuzi yetu wala kwa chochote kile ambacho sisi tunakitaka. Wazazi wetu hatupendi Shamila. Mamako hakupendi wala babangu mimi hanipendi. Wangekuwa wanatupenda wangetuacha tuwe huru na mapenzi yetu. Wangetuacha sisi tuweze kuoana Shamila.
Chandim.
Shamila, nishamfuata sana baba yangu kumwomba kwamba mpe talaka mamako ili mradi tuweze kuoana, lakini hajaweza kunielewa. Hajaweza kunielewa Shamila. Hajaweza kunielewa.
Chandim, hata mimi nilimwambia mama yangu adai talaka kwa baba yako, lakini mama yangu hayuko tayari kuachika katika ndoa yake kwa sababu ya mapenzi ya mwanaye. Chandim, kwa sababu yao niko tayari kufanya lolote. Chandim, bila wewe mimi sihemi, bila wewe mimi sipumui kabisa. Mamangu hanipendi, mamangu hanijali mimi.
Shamila, Shamila, kuna historia kubwa sana ya mapenzi ilishawahi kutokea hapo nyuma. Kuna mwanamke na mwanaume waliopendana kama mimi na wewe, lakini kutokana na changamoto za kwenye familia zao hawakuweza kutimiza ndoto zao kwenye mapenzi yao.
Shamira, mimi kuishi duniani bila wewe kuwa mke wangu ni sawa na bure. Mimi kuishi duniani bila kuwa na wewe ni sawa na bure, Shamira. Katika hiyo hadithi niliyokusimulia ya mwanamke na mwanaume, ya Romeo and Juliet, walikufa siku moja, tarehe moja, na wakazikwa siku moja. Acha tufanye maamuzi magumu, Shamira. Upo tayari kufanya maamuzi magumu? Upo tayari kufanya maamuzi magumu, Shamira?
Chandim, mi ni sawa na mfu aliye hai. Pasipo mapenzi yako kwangu, ni bora nife. Kama babako na mamangu wamechaguana kuishi katika ubaya, basi na sisi hata tukifa tutaishi katika mapenzi yajayo. Chandimu, nina imani na wewe.
No. Leo nayahusudu mapenzi, wendo nikutegemea. Hey. Amini bila wewe mimi siwezi, ukiniacha nitateketea. Oh, tare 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 moja, tare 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 moja, oh, tare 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 moja, tare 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 moja, oh. Kichwani na maswali hata kitafakari, naona kuna shida, maana wanifanya silali, jua mapenzi yako moyoni na mwiba. Ah, penzi langu dosari, hata sielewi kwa nini.
Baba. Baba.
Hmm?
Nikuulize kitu.
Kitu tena?
Upo tayari kuachana na mke wako niweze kumuoa Shamira?
Ah, we. Hapa nyinyi nilikuwa nimelala naota. Mke wangu kajifungua watoto wao wawili mapacha. Tukawapa majina Otimbi na Otimbi Lioni. Sasa hizi uje kuniambia kwamba niko tayari kuachana naye, na achana naye vipi sasa naye bana? Mbona msungo wewe?
Nakuuliza kwa mara ya mwisho baba. Upo tayari kuachana na mkeo niweze kumuoa Shamira?
Ah, mimi bwana sipo tayari. Mbona wewe mwenzangu umeshindwa? Ah, wewe umeshindwa kumwacha Shamira mimi niwe na mama yako, mimi nawezaje? Yaani wewe ushindwe mimi niweze?
My name is Chande bin Darwesh Tarabush Kifaru. My name is Chande bin Darwesh Tarabush Kifaru.
My name Mkojani bin Darwesh Tarabushi Kifaru.
Nimeita mara mbili ili kuweka msisitizo.
Mimi mara hii moja, yani ujue kwamba kwenye jina langu hakuna hiyo Chandimu. Leta ujinga hapa kunitisha tisha saizi.
Baba, jina hili utalisikia tena kwenye maisha yako.
Ah, Sharukani kaniharibia mtoto ya Rabbi.
Baba, jina hili utakuja kulisikia tena kwenye masikio yako baba.
Picha za Kihindi nyumbani kwangu marufuku.
Nipo ndani. Nipo ndani.
Sawa.
Nipo ndani.
Si tupo ndani hapa pia.
Shoman.
Baridi bana.
Kichwani na maswali hata kitafakari, naona kuna shida.
Katika kitu ambacho najutia kwenye maisha yangu ni kununua filamu za Kihindi. Mtoto kaharibikiwa kabisa. Mara ajifanye Sharukani, ajifunge usongo mwekundu. Mara aruke ruke. Ah, ya Rabbi. Serikali zikatazeni hizo, zinaharibu watoto huku. Mara pilipili. We Chandim. Chandi. Chandim. Wewe. We Chandim.
Ha? Majirani, mtoto kanywa sumu